Wa mkoa alishatoa maagizo, lakini pia kuna matakwa au maombi ya wafanyabiashara kwamba kufanya biashara usiku. Hivyo hatua ambazo tumeanza kuzichukua za kwanza ni kufunga taa kama nilivyosema, mitaa ambayo ya Mchikichi na mtaa wa Mkunguni tayari taa zimefungwa. Ambayo tunakwenda kufunga sasa ni mtaa wa Tandamti na Nyamwezi ili kuhakikisha tunafunga taa. Lakini baada ya kufunga taa kwa mujibu wa mahitaji ya kiusalama tunahitaji pia tufunge kamera. Hatua ambazo ziko zinachukuliwa kwa sasa ni timu ya wataalamu kuangalia maeneo gani ambapo kamera zinaweza zikafungwa, lakini pia uwepo wa seva, eneo gani ambalo seva yetu itaendelea kuwepo. Hiyo yote ni kuona namna gani Kariakoo inaendelea kuwa salama. Lakini ukienda kuna baadhi ya maduka wametoa ile midoli yote wameweka barabarani na wanauzia nguo eneo hilo. Wapo wengine ambao wanauza friji, ukienda maeneo wanauza friji, utakuta kabisa amezitoa friji, yani kama vile barabara imekuwa store. Wanatoa friji zote, wanaweka barabarani, wanaanza kufanya biashara ya kuuza. Lakini wengine wapo ambao pia wametoa magodoro. Unakuta wametoa magodoro, wameweka barabarani, watu wanaotaka kupita kwa miguu wanashindwa, wale wanaotaka kupita kwa magari wameshindwa. Changamoto hii imekuwa ni kikwazo kwa biashara au kukua kwa biashara katika eneo la Kariakoo. Lakini pia changamoto hii inawafanya ndugu zetu wa TRA kuto kujua ni wakati gani kwamba hii bidhaa imeuzwa au bidhaa inauzwa. Kwa maana inaweza ikatumika kwa wakati mmoja au mwingine kukwepa kulipa kodi.
Hitimisho hili tumekuwa na vikao kadhaa na wenzetu wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, lakini shirikisho la machinga. Tumejadili kwa kina, lakini hatimaye tukaweza kuunda kamati maalum ambayo ilikuwa na composition ya jumuiya ya wafanyabiashara, lakini pia shirikisho la machinga, lakini na wataalamu wetu wa halmashauri ya jiji na lakini pamoja na vyombo vingine. Tumepita, tumeona hali jinsi ilivyo Kariakoo, na kwa pamoja tumeona tusipochukua hatua hizi kikweli kabisa uendeshaji wa soko lile itakuwa halifanyiki kwa ufanisi. Kwa hiyo haya yote yaliyofikiwa ni kuwezesha soko letu lile la kimataifa liweze kufanya shughuli zake kwa ufanisi ulio wa hali ya juu, kila mmoja aweze kunufaika na uwepo wa soko hili.
Kimsingi yote aliyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tumekubaliana wote kwa pamoja. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya baada ya kusikiliza pande zote mbili aliunda kamati ndogo ambayo imeshirikisha watu wote katika eneo la Kariakoo, kwa maana sisi wa machinga, serikali pamoja na jumuiya ya wafanyabiashara pale Kariakoo. Kimsingi changamoto zote ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezisema na kuzitaja kweli zipo Kariakoo, hasa sisi wafanyabiashara wadogo. Kuna baadhi ya maeneo ni kweli tumeziba mitaa. Tumekubaliana wote kwa pamoja kwa amani kabisa, na kwa kusikia sauti hii naamini kuanzia kesho wafanyabiashara wenyewe wadogo wataanza kurekebisha maeneo yao na kuhakikisha kwamba tunaenda salama na serikali, lakini tunaenda sambamba na wafanyabiashara wenye maduka. Kimsingi kauli ya Mheshimiwa DC sisi kama machinga tumeipokea na tunaenda kuifanyia kazi kuanzia sasa.
Ni ukweli usiofichika kwamba sasa Kariakoo wafanyabiashara walikuwa wanarudi kuwa wamachinga kwa sababu mazingira hayakuwa rafiki, na hiyo ingetokea kupoteza kodi na changamoto nyingine nyingi za mapato ya jiji na ya serikali kwa ujumla wake. Mkuu wa wilaya ameliona hili, kushirikiana na mkurugenzi tumeweza kukaa pamoja na kutukutanisha na wamachinga. Tumekaa kama familia, tumeweza kujadiliana nao, tumeunda kamati na tumezunguka na tumekubaliana, na kamati hii imeleta mrejesho na yote tuliyozungumza mkuu wa wilaya tumekubaliana kwa pamoja. Naamini kabisa kwamba Kariakoo itabadilika na Kariakoo itaenda kufunguka, wafanyabiashara watafanya biashara kwa uhuru, na tukishirikiana pamoja na wamachinga na serikali yetu ya wilaya na mkurugenzi wetu, kodi na amani kubwa itapatikana Kariakoo.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.